Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mwanza, kwanza kutoa shukurani zangu za dhati kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, viongozi wa dini, wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi, lakini na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipatia mimi na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, mkiwemo nyie, ni ofisi yangu ya mkuu wa mkoa katika kipindi cha mwaka 25, na sasa tunaelekea kuuaga mwaka, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaamini inshallah atatuvusha sisi sote, tutauona mwaka mpya 2026. Semeni amina. Amina. Niseme tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaungana na wanamwanza kututakia heri ya Krismasi na mwaka mpya, na amenielekeza kukabidhi zawadi za mbuzi, mchele na vitu vingine kwa vituo maalum ambavyo vinalea watoto wetu, vinalea wajane katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tutakabidhi zawadi hizo kwa vituo hivyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendo wake kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na zawadi ambazo amezitoa zikiashiria ni upendo wake kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, hususan vituo hivyo ambavyo vinakabidhiwa zawadi hizo ili iwe sehemu ya maadhimisho ya Christmas na mwaka mpya. Christmas hii iwe fursa ya kutafakari upendo, amani na mshikamano miongoni mwetu sisi watumishi wa umma, lakini pia wananchi wa mkoa wa Mwanza, huku tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka tele alizotujalia katika mwaka huu unaoelekea kuisha. Mwingine anaweza akasema katika kipindi cha mwaka huu unaokwisha sijapata fedha nyingi. Mwingine anaweza akasema sijanunua kiwanja. Mwingine atasema mimi nimeshindwa hata kulipa madeni yangu. Lakini mimi ninaamini kwa uhai na afya njema ni neema kubwa sana Mungu ametupa kuliko mambo mengine yote yale. Kwa hiyo tunayo wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba tena atupe uhai, afya njema, lakini pia basi atujalie amani, utulivu, upendo na mshikamano miongoni mwetu sisi watumishi, lakini pia wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Tuendelee kuwa nguzo ya maadili, amani na mshikamano. Niendelee kuwahakikishia nyie watumishi wa serikali, lakini pia watumishi wa dini, lakini pia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba mkoa wetu utaendelea kuwa salama. Na tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunaimarisha usalama wa watu na mali zao katika kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya. Ninawatakia wananchi wa mkoa wa Mwanza utulivu mkubwa, waimarishe amani katika maeneo yao mbalimbali. Waheshimiwa wakuu wa wilaya hapa wanayo maelekezo ya kuhakikisha kwamba Krismasi na mwaka mpya zinakuwa ni sherehe tulivu zenye amani na upendo tele. Tena vyombo vya usalama, kazi yetu ni kuwalinda wananchi. Wananchi watakaotaka kwenda kufanya sherehe zao hata mpaka asubuhi, waacheni wafanye sherehe zao. Tusiwazimie miziki yao kwamba sasa saa 6 usiku mwisho. Hapana, tuwaache wafanye shughuli zao, sherehe zao, kwa sababu haya ni mambo ya mara moja tu kwa mwaka. Wajibu wetu sisi ni kuwalinda. Wajibu wetu sisi wafanye sherehe zao kwa amani. Wajibu wetu sisi. Kwa hiyo wito wangu kwa jeshi la polisi na vyombo vyote, kazi yetu ni kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Tusiingie kwenye shughuli zao na kuanza kamata kamata zisizo za lazima. Tusiingie kwenye shughuli zao na kuwazimia miziki yao. Waacheni watu wafurahi, waacheni watu washerehekee Christmas, waacheni watu washerehekee mwaka mpya. Lakini wananchi pia wanawajibika kutunza amani na kutoa taarifa kwa serikali kupitia vyombo mbalimbali pale wanapoona kuna dalili za uvunjifu wa amani.